Maisha ya Zimbabwe yanakuwa magumu kweli. Yaani nikiangalia tu huku fulani anaenda, nikiangalia huku fulani anaenda Marekani. Mungu, ona alibasha fanya Facebook playground yao, magari wanabadilisha huku na kule, lakini Mungu, mie nikienda Marekani, mie nitafungula makanisa. Acha kwanza niende omba, nimalizie 50 jours ya mafungo. Mungu we, Mungu wangu uliye juu mbinguni, mie huyu tena narudia mbele zako, niko namaliza 50 jours ya mafungo. Baba, fungula tu milango, nifungule milango niende Marekani. Baba, mie kama ni wa maskini, mie ndio nitakuwa nawakulisha. Ona gisi kanisa yako kona ya Mungu we, mie ningetengenezesha, fungula tu milango Mungu wangu. Ona kama ni wapastori, mie ndio nitakuwa nawavalisha. Kama ni kutoa sadaka moja ya kumi itakuwa mie. Grace, Mungu we nisaidie. Nisaidie Mungu wangu, nisaidie nifungulie tu hii milango. Hii milango nini kinachoshindikana mbele zako? Marekani tu, Marekani Baba. Ukisema tu neno moja mimi ndio nishangia mwavyo. Mungu nisaidie Baba we. Mungu wa Isaka na Yakobo nikumbuke na mie niende Marekani. Amen. Hii mafungo ya 50 jours napasha ongezea ya 30 jours.
After one year. After one year.
Watani. Yaani Marekani njoo hii sasa. Marekani tamu kweli. Yaani hapa niache niangalie kwanza. Leo tutaenda kwa klabu gani leo usiku? Juu hapa ndio enjoyment. Walisema pako mbingu tatu, hii ndio mbingu ya kwanza hii. Yaani hapo ndio kwa Elia alipitaka mbele afike mbinguni. Mimi huyu watanifanya manager. Mimi huyu cheo wadada yangu wako wapi kwanza? Leo klabu ndio klabu. Yaani tutapiga dance mpaka kieleweke.
Jambo, jambo, jambo.
Nani huyu sasa?
Dada Grace. Ni salama.
Mama, nani dada yako? Ujua ndugu yako?
Dada Grace. Si tuko badada tu Mkristo.
Wananiita Mary Boss, nikusaidie.
Ah, mbona kwanza leo sikuona hata mkanisa?
Kanisa gani?
Dada Grace, wanasema heri mwisho kuliko mwanzo.
Wewe sema kwa wewe walikwambia kama nenda kufa kesho.
Basi nimesema una kwanza ona kwanza mitandao yako. Mitandao yako inageuka.
Na bado hakijaeleweka. Kwa leo usiku nitapost tena.
Grace.
Wewe nisalimie wachungaji wa mimi niko busy.
Bize tena.
I have to go, there's no time. Kwanza niambie kwa nitazama.
Leo kwanza, kesho tuko na maombi, bapastere batakuya tena.
Muzidi kutuombea. Muzidi kutuombea.
Basi au mwe atapita hapo basi.
Ndakuya next week. I have to go.
Etwe, sasa nitakukumbusha.
Wewe uchika Marekani ni kurukaruka tu. Wewe wende, wende na chelewa kwa nitafuta huko.
Nitakukumbusha. Sawa sawa, nitakukumbusha lakini.
Wende. Wende bien, wende bien. Aseka kwa ntilia tu makelele masikio. Oh, wende, wende, wende kwa kanisa. Wewe walimwambia kama nenda kufa kesho. Ndatubu mbele ya kukufa. Njoo acha kwa tuenjoy maisha. Kwanza jana sikuenda mkazi, Mungu we, hii pombe itaniua. Ni hatari. Shuka na, shuka na. Ile dansi ya jana ilikuwa hatari kweli. Nilishuka mpaka kikaeleweka. Kwanza kweli, hii kazi kweli, kazi niko natumika. Si bangenifuata manager kesho niongezeke na franka. Zile mashamba zinishakuwa nazo tatu Afrika. Napasha fungula na kabare. Mpaka bantu juu ndugu yangu wasikuwa wanalipa franga mbele ya kuingia. Hello?
Hi, is this Grace?
Yes, this is Grace.
Hi, I'm your manager.
Hey, manager, hi.
Yes, hi. I just wanted to let you know that there have been so many complaints about you this past few weeks. You have been missing work and you have been late every single day. And
Oh, manager, I'm sorry. My child is sick.
so we have decided to let you go.
Let me go. What do you mean, let me go?
Grace, you are fired.
Hey, yes. Migulu malaika. Mtumbutumbu yangu kazi naikosa ndakuona ni mie wapo. Hii kazi yangu ndio. Nani huyu tena wakwanita? Hello.
Hi, this is your bank.
Which bank?
The bank that you're connected to your account.
Money?
Yes. So we have found fraud in your account.
Fraud?
Yes, fraud. And we have decided to freeze the account.
What do you mean freeze? What do you mean freeze?
We have decided to block it.
Yes. Hello, please help me. Hello. Yeah, Mungu we. Franga zangu mie. Kazi nakosa, banki wanafunga. Ndakuwa wanani, ndakuwa wanani mie huyu. Ndatia sura yangu wapi mwa hii state?
Dada Grace, dada Grace.
Abe dada yangu.
Uko nalia tena ulikofiwa?
Yaani umota ningekufiwa.
Ni nini tena?
Yaani wote kusema chukua nikala.
Ulikufa eh?
Nilipokea simu. Anambia sio we have to let you go. Nikauza njoo nini?
Wanakuleti huko tena wapi? Unaenda wapi?
Kazi, kazi mama miguu.
Kazi nakupa nini?
Roho yote wanaiba. Si walinifukuza.
Hey. Maanake hapa huna kazi.
Walinifukuza mkazi. Yaani kisu unaniona hapa ndio kisi niko.
We, pole sana.
Na habari nyingine ikatokea. Banki yangu kwa simu kuna ndani fraud kama njoni ni nchi taniua Mungu we.
Yo, itakuwa tena.
Balifunga vyote waliblock na yaani niko bure kisu kwa niona hapa hivi.
Maana huna pesa saa hii. We mama bosi tena.
Nite da Grace. Achana mambo ya mama bosi, dada. Ningekuumiza zaidi. Mungu wangu namrudilia ye.
Lakini da Grace, Mungu yeye anasema iko tayari kukukaribisha. Wewe hapana, ukielewa tu na kutubu.
Makabarenda itasikukali tena.
Yeye anasema angali kukiti kwa kia rehema na iko karibu kukukaribisha, iko tayari.
Sasa watu nao watanisamehe.
Hakuna shida. Kwanza hata leo tuko na maombi, twende pamoja.
Itakuwa tusie wawili.
Maana tena ni maombi ya watu
Wale watu wenye nilitukanaka Mungu we. Na wale wachungaji ule manitasi ni kieusi.
hakuna.
Yesu we.
Unajua Mathayo nayo 10:33 inasema ukinikana mbele ya watu, sina mimi nitakukana mbele ya babangu. Twende tu.
Maana kama siendi Yesu natanikana.
Yeah. Wewe twende juu.
Ni vale marineti basinione.
Hapana, wewe usijali.
Mungu nisaidie.
Twende tu. Ujipe, acha kulia.
Atanisamehe kweli.
Mungu yuko tayari kukusamehe. Jinsi wewe umetambua na utatubu.
Nitatambua na tu.
The end.
Praise God. Thank you very much.
Asanteni sana.
That was just a little presentation we had.
Kale kalikuwa ka presentation kidogo tulikuwa nako
And the question we want to leave you with today:
na maswali ambayo tunapenda kukuacha nayo leo.
do you pray the way you used to pray?
Unaomba kisu ulikuwa unaomba zamani.
The church you say you're going to build, have you finished it?
Zile kanisa zenye ulisema utajenga ushazimaliza?
Have you dressed the pastors the way you said you would dress them?
Ushavalisha wapastori kisu ulikuwa unasema utawavalisha?
And the other thing that you have to know, these jobs that you boast about, it can be snatched in a minute.
Na kingine kitu kile tunapaswa jua, makazi yetu tunajivunia tunaweza ipoteza dakika moja.
So don't waste your time with your job and forget God.
Tusipoteze muda mkazi tunasahau Mungu.
Because right now he's still at a chair of mercy.
Juu hivi iko kwenye kiti cha neema.
Don't wait before it's too late.
Tusisubiri saa ishakuwa too late.
Be blessed.
Mungu awabariki.
Amen. Amen.